Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Kwa sababu ya upendo wao, upendo huo ukawaponya magonjwa yao. Kwa sababu ya upendo mwingi waliokuwa nao kwa watu wa Mungu, basi upendo huo ndio uliowaponya magonjwa yao na matatizo yao. Mungu anatufundisha kwa habari ya kitu cha thamani ambacho kila mwanadamu anatakiwa kuwa nacho, na akisha kuwa nacho, basi hicho ndicho kitakachomponya magonjwa yake, ndicho kitakachomfanya awe na baraka zote kutoka kwa Mungu: upendo. Siku ile wakati Mtume Paulo anakwenda Italia, yuko katika merikebu, amefanywa kama mtumwa kwa sababu mpinga Kristo anapinga neno la Mungu. Naye Paulo akihubiri neno la Mungu, sasa amepangwa sawasawa na mapenzi ya Mungu kufika Italy kwa Kaisaria. Wakati wakisafiri wakiwa ndani ya merikebu, bahari ikachafuka. Wakati bahari imechafuka, wakawa karibu kufa. Hatari ya kufa ikawa karibu yao. Ndipo Mungu akamtuma malaika wake akamjia Paulo wakiwa ndani ya merikebu, akamwambia, usiogope Paulo, hauna budi kufika Italia sawasawa na mapenzi yangu, hautakufa, na hawa watu wote uliokuwa nao, hawa wafungwa, nimekupa wewe, watasikia neno lako nao wataokoka kwa sababu ya wewe mtumishi wangu. Wakati huo Eurakilo imewazunguka, tufani limewazunguka, hawajui kama wakati wanaosafiri ni usiku au mchana, giza tupu, mawimbi ni makali, merikebu ikapasuka pasuka. Lakini kwa neema ya Mungu wakafika katika kisiwa wasichokijua wao ni kisiwa cha namna gani, wakiwa wameogelea kwa shida na kwa dhiki, lakini kwa sababu ahadi ya Mungu inasema wataishi hatapotea hata mmoja, basi wakajikuta wamefika katika kisiwa hile, na asubuhi walipokitazama wakajua kile kisiwa kinaitwa Melita. Basi watu wa Melita wakawapokea wale watu wote akiwemo na Paulo. Wakawakaribisha vizuri, wakawaheshimu, wakawathamini, wakakoka moto ili wapate joto miili yao, wapate kuota moto, kwa sababu ni hali ya mvua na baridi kali. Basi Paulo alipokuwa akiokota kuni ili aweke katika moto, akaokota ndani ya kuni kukawa na nyoka pia. Basi yule nyoka akambiligisha katika mkono wake, akamng'ata.
Na yule nyoka ni nyoka hatari. Watu wa kisiwa kile wanajua nyoka huyu mtu akimng'ata hawezi kupona, lazima atakufa Paulo. Watu wa mji ule wanasema lazima Paulo anakufa. Tena huyu Paulo yawezekana ni mtu mbaya, huyu ni muuaji huyu. Kwa sababu gani? Ameokoka katika bahari na mawimbi ya bahari, ameokoka katika hatari ya baharini. Sasa hapa anang'atwa na nyoka huyu, huenda ikawa sio mtu mzuri. Ameokolewa kule, anakuja kuangamia hapa. Anakumbwa na majaribu, anakumbwa na misukosuko. Kwa hiyo huyu pengine amelaaniwa, huyu ni mtu aliyelaaniwa. Watu wote wa kisiwa kile wakasema Paulo amelaaniwa, kwa sababu mauti haimuachi kumuinda, wakitegemea muda wowote ataanguka ghafla, atavimba, ataanguka ghafla kwa sababu ya sumu. Muda hadi muda wanamuona Paulo hafi, kwa sababu nyoka alipomng'ata yeye akampukusia, akamtukusia katika moto, akaungua na moto, akafa huyo nyoka. Lakini walipomwona Paulo anaishi, ingawa ameng'atwa na nyoka, lakini anaishi. Wale waliosema Paulo amelaaniwa ndio walipokuja kusema Paulo ni Mungu. Kwa nini wanasema Paulo ni Mungu? Kwa sababu nyoka amemng'ata na sumu haifanyi kazi. Nyoka amemng'ata, lakini Paulo haanguki kufa. Kwa hiyo wanasema hakuna mtu anaweza kupona aking'atwa na nyoka huo. Hakuna mtu anaweza kuishi kama aking'atwa na nyoka huyo. Kama huyo mtu aking'atwa ni lazima atakufa. Sasa ni nani anaye asiyekufa aking'atwa na huyu nyoka? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo wakasema kama Paulo ameng'atwa na huyu nyoka na hafi, haanguki, basi huyu ni Mungu. Wakasema wao wenyewe waliosema Paulo amelaaniwa, wakasema Paulo ni Mungu. Ni kweli, kwa sababu Mungu yuko ndani ya Paulo. Yesu Kristo yuko ndani ya Paulo. Kwa hiyo wakimtazama Paulo wanamtazama Mungu. Kama wanamtazama Paulo, basi unamtazama Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani ya Paulo. Huu ndio ukweli. Watu wale wakawakaribisha kwa wema wote, wakawapa chakula, wakawapa maji, wakawapa mahali pa kulala. Walikuwa wakarimu sana. Lakini watu wa mji ule walikuwa ni wagonjwa, hawawezi homa, mateso ni mengi, hawana msaada, wanategemea neema tu kutoka kwa Mungu. Katika maombi yao wanategemea neema tu, lakini wasijue kwamba Mungu amewajia. Wanawakaribisha watu wale wasijue Mungu sasa amewajia katika kisiwa chao, yuko ndani ya Paulo. Huo ndio ukweli. Wakati ule mkuu wa kisiwa kile baba yake anaumwa, anaharisha, hawezi homa, homa ya muda mrefu, hakuna msaada, hakuna dawa. Lakini upendo wao ndio unawafanya waponywe magonjwa yao. Paulo akaingia kwake kwa huyo katika hiyo nyumba ya huyo mkuu wa kisiwa ili aombe mbele za Mungu baba yake huyo mkuu wa hicho kisiwa apone. Paulo alipoomba kwa Mungu akaweka mikono juu ya huyo mtu mkuu, akaponywa, akapona ugonjwa wake. Ugonjwa wa siku nyingi unakuja kuponywa siku moja. Mungu amemjia, hawezi kupona, miaka mingi ameumwa, haponi kabisa, anahalisha, hana tumaini tena, lakini anaomba Mungu na Mungu amemjia katika umbile la wanadamu, yuko ndani ya Paulo, lakini ule upendo kuwakaribisha, wasijua wamemkaribisha Mungu ndani yao, kwamba Mungu amewajia kuwaponya. Alipopona yule mtu, watu wote wa kisiwa kile wakaleta wagonjwa wao ambao hawakujua ni namna gani itakuwa. Wakawaleta wagonjwa wao kwa Paulo na Paulo akawaponya wote. Nini kinachowaponya hawa watu? Upendo.
Kama wangekuwa hawana upendo wa Mungu, wangewafukuza hawa wageni, wangewatupilia mbali hawa wageni, na hapo wangemfukuza Mungu wanayemlilia siku moja waponye. Hapo wangemfukuza Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya upendo wao, upendo ulioshamili, upendo wa Mungu, wakawakaribisha, wakamkaribisha Mungu ndani ya kisiwa chao, wakamkaribisha Yesu Kristo ndani ya kisiwa chao. Na Yesu Kristo hakuwaacha. Alipoona upendo wao jinsi ulivyokuwa mkuu, akawaponya magonjwa yao. Basi watu wa kisiwa kile wakamheshimu Paulo na watu wote waliokuwepo hapo, wakawaheshimu wakiona kwamba wamemkaribisha Mungu, kwa sababu wao wenyewe walisema Paulo ni Mungu. Sio Paulo ni Mungu kwa sababu Mungu yuko ndani ya Paulo, kwa hiyo wamemkaribisha Mungu. Na Mungu huyo waliyemtaja ndani ya Paulo hakuacha kuwaponya, kwa sababu aliona dhiki yao, aliona magonjwa yao, aliona mateso yao, akawajia ndani ya umbile la mwanadamu. Walipowakaribisha wageni, wakapata wokovu, wakapata baraka, wakapata neema, wakapata furaha na amani ya milele kwa sababu ya upendo. Ndugu yangu, hakuna kitu kinaweza kumpa mtu baraka isipokuwa upendo. Inawezekana unalia kila siku, inawezekana haujui ni namna gani unaweza kuponywa magonjwa yako. Inawezekana umekata tamaa juu ya magonjwa yako, unalia kwa Mungu na unaona kama Mungu haonekani, Mungu amenyamaza. Lakini Mungu yuko katika njia ya upendo. Mungu anakujia siku zote, anataka kukuponya, lakini wewe unazuia. Kwa nini unazuia? Kwa sababu huna upendo. Unalia kwa Mungu, nataka kuponye magonjwa, na Mungu anakujia. Yesu Kristo anakuja kwako, anataka kukuponya, lakini wewe mwenyewe inawezekana unazuia Yesu Kristo asifanye miujiza kwako, asikuponye, asikupe baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazuia upendo wa Kristo kwa ndugu, kwa sababu huna upendo. Ndiyo maana unahangaika siku zote. Yesu anakuja kwako, lakini wewe humpokei wala humkaribishi wala humpi maji ya kunywa. Yesu anakuja kwako, anaomba chakula, humpi chakula mwenye njaa, humpi maji ya kunywa mwenye kiu, humpi nguo aliye uchi, humtazami mgonjwa kwa msaada. Na wewe mwenyewe unataka kuponywa, huna upendo, utaponywaje? Siku zote Mungu anakuja kwa wanadamu. Siku zote Mungu anawatembelea wanadamu kutaka kuwaponya, lakini kwa sababu hawana upendo wa Kristo, hivi ndivyo wanavyobaki katika mateso. Unalia, labda unatafuta mume, unatafuta mke, unatafuta mume, huolewi. Mungu anakujia kutaka kukubariki, lakini akitazama huna upendo. Anakujia naomba chakula mwenye njaa, humpi chakula. Anakujia kwa umbile la wanadamu, anataka kuona upendo wako kupitia kwa jirani yako. Anakuomba chakula, humpi chakula. Anakuomba maji ya kunywa, humpi maji ya kunywa. Unamfukuza Yesu Kristo. Hufanyi msaada kwa mgonjwa anayeumwa, unamfukuza Yesu Kristo. Na wakati huo unataka kuolewa, na wakati huo unataka kuoa, na wakati huo unataka watoto. Umekuwa mgumba wa siku nyingi, umekuwa huzai kwa siku nyingi. Yesu Kristo anakujia, anataka kuona upendo wako ili akubariki hiyo haja yako. Haoni upendo, unamfukuza. Unawezaje kubarikiwa? Unawezaje kupata mtoto? Unawezaje kuolewa? Unawezaje kupata kazi? Unasema mimi sipati kazi, mimi sipati kazi, naomba kazi lakini sipati. Mungu yuko wapi? Unalia mbele za Mungu. Yesu Kristo anakujia, anakujia, naomba chakula kidogo, unamtoa tupu, humpi chakula. Anakuomba maji ya kunywa, humpi maji ya kunywa. Yuko uchi, unamwona, hata nguo ya kuvaa kusitiri mwili wake humpi. Ni mgonjwa, huendi kumtazama kwa msaada, na unataka kazi, unataka maisha, unawezaje kuyapata? Lazima tubadilike. Badilika, Hawa watu wa kisiwa cha Melita ni wagonjwa, wana dhiki, wana mateso, lakini kilichowaokoa ni upendo. Kilichowaokoa ni upendo kwa ndugu. Walipowakaribisha wageni wakamkaribisha Mungu. Walipowakaribisha wageni wakamkaribisha Paulo mtumishi wa Mungu, na Yesu Kristo yukiwa ndani yake, akawaponya magonjwa yao, wakawa na amani, wakawa na baraka tele. Na watu hawa wakazidi kuwatendea mema, wakawapa haja zao zote wanazozitaka, hata chakula cha kusafiri nacho. Hii ndiyo neema inayotoka kwa Mungu. Inaangalia neema ya Mungu, inaangalia upendo wa wewe unayemcha Mungu. Uko wapi ili akubariki? Huna upendo, choyo, hila, wewe ni sawa na mashetani mbele za Mungu. Ndiyo unamlilia Mungu, lakini akitazama ndani yako, imani yako ni sawa na mashetani. Huna upendo, anawezaje kukubariki? Mtu mchoyo akikubariki hakuna faida kwake. Mungu anambariki mtu ili huyo mtu akiwa na upendo kwa watu wengine, watu wamtukuze Mungu kupitia huo mbaraka. Waliwakaribisha wageni wakamkaribisha Yesu Kristo, wakamkaribisha Paulo mtumishi wa Mungu, na haja yao ikasikika mbele za Mungu, wakaponywa wote. Akaponywa huyu baba yake mkuu wa hiki kisiwa cha Melita, baba yake Publio akaponywa. Kwa sababu gani? Upendo wake mwenyewe wathibitisha kwamba huyu anastahili kuponywa. Upendo aliyouonyesha huyu mkuu wa kisiwa, upendo walioonyesha hawa watu wa kisiwa cha Melita ilikuwa ni kithibitisho kwamba wanastahili kuponywa magonjwa yao, wanastahili kubarikiwa. Upendo wao ndio uliowaponya. Ndugu zangu, unaweza ukawa Mkristo, hii siyo tiketi ya kubarikiwa. Mungu anataka kuona upendo kwako kwa ndugu. Mpe chakula asiye na chakula, mpe chakula mwenye njaa, mpe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo amenipa hiki nikupe. Atukuzwe Yesu Kristo. Mpe maji mwenye kiu, mkaribishe mgeni kwa moyo wa Kristo. Mtazame mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utakapoomba utabarikiwa zaidi. Watu wengi wanatakiwa kujua hivyo na hawajui hivi. Wanataka tu baraka, lakini hawataki kuishika hii amri ya upendo inamfanya Mungu ambariki yoyote mwenye nayo. Upendo ndiyo baraka yako, upendo ndiyo neema yako, upendo ndiyo amani yako. Kuwa na upendo wa Kristo ndani yako. Unapita njiani, unamwona mtu anaomba, nikuambie, simama. Kama una riziki simama, mwambie Bwana wangu Yesu Kristo amenipa hiki kidogo nikupe. Atamshukuru Yesu Kristo, atamtukuza Yesu Kristo, na wewe umebarikiwa. Mungu atakutazama wewe ili akubariki zaidi. Mungu atakutazama wewe ili uinuliwe zaidi, ili watu wengine wazidi kulitukuza jina lake. Una shilingi 5,000 unashindwa kutoa 500 au 200 kumpa maskini njiani anaomba. Hujui kama huyo ni Yesu Kristo. Utakaposimama na kulitaja jina la Yesu Kristo kwake, Yesu Kristo anafurahi, lazima atakubariki wewe. Usitoe kwa jina lako, mwambie Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, ni Yesu Kristo amenituma nikupe hiki, ili yeye amtambue Yesu Kristo. Mungu hataacha kukubariki. Baba yake Publio anaumwa, anahara. Watu wa kisiwa cha Melita wanaumwa, wana magonjwa, wana mateso ya kila namna, lakini kwa upendo waliouonyesha Mungu akawabariki, Mungu akawapa neema, wakamkaribisha Yesu Kristo ndani ya kisiwa chao, wakapata wokovu, wakawa wana wa Mungu, wakaponywa magonjwa yao. Hivi ndivyo tunatakiwa kuishi. Usiangalie tu unataka kubarikiwa, lakini Mungu anataka kukupa baraka kwa kipimo hiki. Upendo unao, mkaribishe Yesu ndani kwako, mkaribishe, mpe chakula Yesu Kristo, mpe maji ya kunywa Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo yuko mgonjwa, karibisha wageni, mkaribishe Yesu Kristo, utaponywa. Neema na iwe kwako.
Na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.